Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mkombozi wetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Unayeokoa ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni sana watu wa Mungu, nashukuru Mungu kwa ajili ya masaa haya. Hakuna kukaa chini, watu wa mwimbe Yesu. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya masaa haya. Karibuni sana tukaweze kuanza ibada za Yesu Kristo, ibada za Mungu, ibada zake madhabahuni pake tu. Amen.
Amen.
Wakati wowote wanasema kwamba ukifika mahali Mungu yuko, yeye ndiye ndio fanya ibada hizi mwenyewe kwa utukufu wake tu. Amen.
Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu. Leo hii siko live, ambao wanafuatilia ibada hizi moja kwa moja katika YouTube. Jamani, mtanisamehe leo. Amen.
Amen.
Matatizo tu yamenipata, sitaweza kwenda live, lakini pateni tu hizo video vile vile siwasaidie tu. Amen.
Amen.
Lakini naamini Mungu yote haya wanasema injili ya Yesu Kristo lazima itahubiriwa tu. Amen.
Amen.
Injili ya Yesu Kristo itahubiriwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema jamani, yeyote yule ambaye upika ama mawazo yake akafikiria tu kuja na kuharibu kitu kwa madhabahu haya, ama kuja na kuiba, hata kuharibu, hata kukata nyaya za stima, jamani, hivyo ndivyo ilitendeka leo hii usiku. Ndio nimekuja asubuhi nikapata stima, nyaya zake zimekatwa na zimeibiwa zote. Amen.
Amen.
Hivyo hivyo ndio kulikuwa na security, alikuwa hapo tu. Amen.
Amen.
Lakini mwenyewe security hakuwa. Kwa nini? Tumemuita tukamuuliza maswali, kama kweli amesema hakuingia kazi. Nilikuwa kanisani kweli kabisa, nilikuwa kanisani jana usiku mpaka karibu mwendo wa saa 5:30. Amen.
Amen.
Na nikatoka kanisani, light zilikuwa vizuri tu, lakini katika huo muda wa saa 5:30 mpaka asubuhi, nyaya za stima zimekatwa na stima imeibiwa yote. Kitu kingine kimeibiwa, hakuna nyaya za stima. Hiyo ndio sababu sijaenda live leo. Amen.
Amen.
Mnisamehe tu. Ole wake yule anafanya haya. Mikono zako huenda zimezoea kuiba. Mikono zako huenda umezoea kuiba makanisani ama kuiba kwingine. Sio kila kanisa ni kanisa. Mungu, huyo mtu nikaambia Mungu, na mimi nafanya yangu pia vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Yesu yuko?
Amen.
Si yeye ndiye mwenye madhabahu haya?
Amen.
Jamani, iba na uibe sana. Nitakubebesha hizo waya, utazitafuna waya, meno yako itakuwa inatafuna waya na unajifunga na hizo nyaya mwenyewe. Sio popote pa kuiba. Amen.
Amen.
Kwa hivyo watu ambao wanafuatilia ibada hizi moja kwa moja kwenda live, leo hii siko live na record. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu. Vivyo hivyo Mungu wa mbinguni atafanya yake tu. Amen.
Amen.
Wenda hujaipatikana ukafungwa. Wenda ulipatikana ukafunga, na ukifungwa wewe unajitoa huko ama unatoka, umezoea kuiba tu. Mimi nikasema mwizi fika hapa, kombolewa na Yesu Kristo, pewa kazi, roho ya wizi itoke ndani yako. Amen.
Amen.
Na kama hutafika hapa, Yesu akupe kazi ya kuondolea hiyo roho chafu, ukuje uibe hapa, nitakuja, sikudanganya. Amen.
Amen.
Na sitakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda live kuwa na stima inaniwezesha kutumia vyombo, inaniwezesha kwenda live, watu wanakombolewa pale kwa YouTube.
Amen.
Amen.
Huwa nasema ibada hizi huwa nazifanya hapa sio kwa wale ambao wako hapa kanisani, ni kwa wale wako kwa YouTube vile vile. Amen.
Amen.
Watu kama wanafikiwa na hizi ibada wanafuatilia YouTube na wako maeneo ya Amerika kule, wanafuatilia, wanakombolewa kule. Je, mtu anakuja anakata tu stima kwa mapenzi yake, hata kama we ni mwizi, umeiba wapi wewe? Amen.
Amen.
Iba, Mungu chukua. Kuna kwingine Mungu mwenyewe unaiba vitu vyake mwenyewe. Na anakuangalia. Na jicho la Mungu alijawahi fungwa wala hajaifunga.
Amen.
Amekuwa kwa hapa. Si mwenye madhabahu yuko. Si eti wakati wa kukua alikuwako na aliona yote. Atalipisha mwenyewe.
Amen.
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 Mungu wa mbinguni atubariki sote tu. Hata siku ya leo ni siku ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye nguvu ni yeye, na yeye ndiye mwenye madhabahu haya. Potazama uwepo wake, nyayo zake ambazo zinang'aa kama jua, ambako anatembea kwenye uwanja huo. Yeye. Amen.
Amen.
Wewe ambao unasema unajua kuiba, utaiba kwingine kuibwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ni mzuri.
Amen.
Tushukuru tu Mungu kwa yote. Amen.
Amen.
Lakini sio kwa mwizi ambaye anakuja kuiba kanisani. Hata kama huku wizi umejaa na makanisa huwa yanaibiwa. Sio kila kanisa ni kanisa. Wengine wanaona yamejengwa kama kanisa na watu wanaenda kuabudu huko, lakini mengine yanaitwa madhabahu ya Mungu.
Amen.
Haitwi kanisa. Ni uchungu tu. Lakini ni sawa tu. Amen.
Amen.
Vile vile Mungu afanye yake makusudi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue sote pamoja tukaweze kuimba katika kitabu Tenzi za Rohoni. Tumwimbie Yesu Kristo wimbo ambao unaitwa kwamba tenzi nambari Tenzi ya Rohoni. Deni la dhambi. Deni ya dhambi. Deni la dhambi. Hujaandika. Msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo ushindi upatikana kwangu. Nifungulieni basi hiyo kama mjaandika. Kijito cha utakaso. Tena tuliimba wiki iliyopita kijito cha utakaso. Amen. Kijito cha utakaso ni wimbo ambao tuliimba wiki iliyopita, kwa sababu madhabahu haya ni kijito kweli. Ni kijito cha utakaso wa Mungu. Amen. Kijito. Haya ni maji tupu, damu ya Yesu Kristo, madhabahu. Amen. Kijito, mto ambao maji yake yanatiririka, maji yake ni mazuri na maji yake ni matamu tu. Amen. Kijito cha maji haya ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa Humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya na ona damu ina nguvu, imeharibu ovuli odhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuru ni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kuoshwa kwa damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya masaa. Jamani, endeni muandike hizi nyimbo. Mkanunue tenzi za rohoni. Kama mtu ukikutana na hiyo kitabu mahali ya tenzi za rohoni, nunueni tu. Si mimi nimekuwa nikipewa hizi nyimbo madhabahuni pa Mungu. Amen. Mara kwa mara, karibu kila Sunday huwa naimba wimbo wa tenzi za rohoni. Kama utaipata ikiuzwa mahali, nunua. Amen. Nunua uwe nayo. Jamani, mimi sasa sijui ni kanisa, si kanisa ati tutakuwa naimba kitabu. Lakini si hapa Mungu amekuwa akipeana. Amen.
Amen.
Wanasema jamani, hizo nilikuwa najua ni za church. Si ndio? Si ni church pia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Mungu amekuwa akinipatia tenzi za rohoni kwenye madhabahu haya. Ukikuwa unaweza pata kitabu cha tenzi za rohoni, nunua, kuwa nayo, tembea nayo tu. Amen.
Amen.
Itakusaidia wakati nasema tufungue, itakuwa rahisi kwako kufungua tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya masaa haya. Jamani, si tumwabudu Yesu Kristo kwa maabudu yake tu. Ni matamu. Si tumeimba abudu na basi si ameimba. Imetosha. Basi tumeimba, basi ameimba. Leo naenda haraka kwa sababu ni kurekodi pale, siko live. Kwa hivyo naenda haraka. Hizo clips sitamani zikuwe kubwa. Amen. Zikuwe kubwa sana.
Amen.
Zikiwa kubwa inakuwa matatizo kwenda. Kwa hivyo natamani sana moja kwa moja tuweze kumwabudu Yesu Kristo na maabudu yake tu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simba wa Yuda. Hiyo msiniambia mjui. Mnajua hiyo? Mnajua Simba wa Yuda. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba
Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda,
nani kama wewe?
mwenye nguvu, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama mtawala? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, Nani kama wewe, kimbilio wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda? Nani kama wewe, mwenye nguvu wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda? Nani kama watupenda wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda?
Nani kama wewe?
Mtawala wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda? Nani kama Yesu wetu, Simba wa Yuda? Nani kama wewe,
Simba wa Yuda? Nani kama wewe?
Ukiguruma wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda? Nani kama watujua wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda? Nani Wa msamaha wa Yuda?
kama wewe?
Nani kama wewe, Simba wa Yuda?
Nani kama wewe?
Mwenye uwezo wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda?
Nani kama wewe?
Wa msamaha wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda?
Nani kama wewe?
Nakuona Yesu wa Yuda. Nani kama wewe, Simba wa Yuda?
Nani kama wewe?
Watembea wa Yuda? Nani kama wewe, Simba wa Yuda?
Nani kama wewe?
Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia
ya uzima.
Nimepata njia, njia, nimepata njia, njia
ya uzima.
Na Yesu ndiye njia, njia, njia. Yesu ndiye njia, njia
ya uzima.
Na Yesu ndiye njia, njia. Yesu ndiye njia, njia
ya uzima.
Kanisa ndilo njia, njia, nimepata njia, njia
ya uzima.
Mimi nimefurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba.
Nilifurahi
Waliponambia twende nyumbani Nilifurahi waliponambia twende tukamwabudu.
kwa Baba. Nilifurahi
Waliponambia twende nyumbani Mimi nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba.
kwa Baba. Nilifurahi
Waliponambia twende nyumbani, hebu twende
kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
tukamwabudu, twende
Baba. Nyumbani kwa Baba.
tukanene naye,
Kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
twende tukanene naye,
Kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
twende Tukanene naye nyumbani kwa Baba, makao mema twende.
Nyumbani kwa Baba,
Nyumbani kwa Baba damu yake twende.
nyumbani kwa Baba,
Nyumbani kwa Baba ni uzima tele twende.
Baba,
Nyumbani kwa Baba ni ukombozi twende.
kwa Baba,
Nyumbani kwa Baba ni ukombozi twende.
kwa Baba,
Nyumbani kwa Baba ni uzima tele twende.
kwa Baba,
Nyumbani kwa Baba ni uzima tele twende.
kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
Twende tukamwabudu,
kwa Baba,
twende tunene naye, twende akatuponye,
Baba, kwa Baba, nyumbani kwa Baba, kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
twende atuheshimishe, twende tunene naye,
kwa Baba, nyumbani kwa Baba, kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
twende atukumbatie,
kwa Baba,
anatubeba, anatujua
nyumbani kwa Baba, Baba,
mahali pake, mahali yupo kwa uwepo wake, atukumbatia sisi wanawake, anatujua kwa majina yetu.
nyumbani kwa Baba, Baba, nyumbani kwa Baba, Baba, nyumbani kwa Baba, Baba, nyumbani kwa Baba,
Twende,
Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
twende, twende, twende,
nyumbani kwa Baba,
anene nasi, atusikia,
Baba, Baba,
atuondolee mapito yetu,
Baba, nyumbani kwa Baba,
akatuponye
Baba,
magonjwa yote, atupilie mbali
nyumbani kwa Baba, kwa Baba,
laana zetu, atupilie mbali laana zote, atupilie mbali
nyumbani kwa Baba, Baba, nyumbani kwa Baba, kwa Baba,
kukosa neema, atupe neema, neema yake, damu yake,
nyumbani kwa Baba, Baba, nyumbani kwa Baba, Baba, nyumbani kwa Baba,
atuoneshe mamlaka yake,
kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
atuonyeshe ukuu wake nyumbani kwa Baba, mahali pake
Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
patakatifu pake, Yesu wetu,
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
twende,
nyumbani kwa Baba,
twende,
kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
twende tukamwabudu, twende tunene naye,
Baba,
twende
nyumbani kwa Baba,
nyumbani kwa Baba, twende tunene naye,
Baba, nyumbani kwa Baba, kwa Baba,
twende tunene naye.
Baba, kwa Baba.
Yesu Mfalme, nafunga mtu huyu na hizo nyaya mwenyewe kuanzia kwa nyayo zake, mwili wake mzima, in the mighty name of Jesus, mikono mwenyewe, mwili mzima mpaka mawazo yake. Mfalme Yesu, ewe ndiwe mwenye madhabahu. Bwana Yesu aliye mtakatifu. Ya kwanza mara hii ya pili, mtu huyu hata kwa masaa anakoketi, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hizo nyaya tangu sasa na zitoe sauti na zianze kunena katika jina la Yesu Kristo. Nyaya na zinene in The mighty name of Jesus. Zirejeshwe maeneo haya yote, zirejeshwe madhabahuni. Ambaye anachukua kilicho chako ghafla, nyaya zinene, akili zake nimeziweka kwa zile nyaya, na moja kwa moja masikio yake, mawazo yake yote naiweka kwa zile nyaya, e Mfalme, nazipatanisha, na tangu sasa asifikirie chochote, asinene chochote, anene kuhusu nyaya, asikie sauti za nyaya, aregeshe madhabahuni pako. Nyayo ni zako Bwana Yesu, hizo nyayo ni zako, sio zangu. Na Yesu Kristo ukaniambia unazihitaji, zirejeshwe madhabahuni. Mwizi iwe ni mwanadamu tu na lilo gani lilovaa, hizo nyaya nazihitaji ghafla masaa haya, na mfunga na hizo nyaya popote pale alipo, zirejeshwe. Wetha zitatupwa, zitarejeshwa, nitaletewa kwenye mikono yangu shi. Na sidai hapa ghafla, in Jesus mighty name. Na Bwana Yesu, nimetuma roho moja tu kwake, ambaye alihusika, ambaye alichukua kwa mikono yake, akaingia kwa madhabahu, akaiba, akabeba popote pale alipo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Naachilia roho ambao Bwana Yesu umeondoa ububu hapa, hiyo roho ya ububu, nafunga kinywa chake, hakuna yeyote atanena na yeye, atanena na atasikika atakachonena. Akifika hapa ameregesha hizo waya ambazo alibeba kwa madhabahu yako. Mungu, yule mtu tangu hapo nitafungua kinywa chake, ama inaweza mfalme ikabakia na ububu kinywa chake. Arejeshe hapa hapa madhabahuni. Nimekamata roho yake aliko, mawazo yake, mwili wake mzima, mpaka arejeshe hiyo nyaya ilikotoka, kwa jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Twende tukamwabudu
Nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
mahali yuko madhabahuni pake.
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
Twende tunene naye mahali yupo madhabahuni pake.
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
Twende
nyumbani kwa Baba,
tukamwabudu
nyumbani kwa Baba,
mahali yupo pasafi pake,
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
madhabahuni pake, aheshimike,
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
ni mwenye nguvu, muumbaji wetu.
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
Twende,
nyumbani kwa Baba,
twende,
nyumbani kwa Baba,
twende
nyumbani kwa Baba, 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 nyumbani kwa Baba.
tunene naye, twende tunene naye, twende, twende. Asante Bwana, asante Yesu, yale unayafanya wacha nikuabudu.
Asante Yesu,
Bwana, asante Yesu, yale unayafanya,
acha nikuabudu.
asante Bwana, asante Yesu, yale umeyatenda wacha nikuinamie.
Asante Bwana, asante Yesu, yale umeyatenda, wacha nikuabudu.
Mfalme nikushukuru. Asante Bwana, asante nguvu zangu, yale unayatenda wacha nikuabudu.
Asante Bwana, asante Yesu, yale umeyatenda, wacha nikuabudu.
Nimekuona Yesu machoni pa tawala, yale unayatenda, wacha nikuinamie.
Asante Bwana, asante Yesu, yale umeyatenda, wacha nikuabudu.
Nimekuona Yesu ukibadili maisha yao, yale unayafanya, wacha nikuabudu.
Asante Bwana, asante Yesu, yale unayotenda, wacha nikuabudu.
Yesu, unabadilisha mfalme watu wako. Nimekuona Rabi ukifufua wafu Baba, yale unayatenda, wacha nikuabudu.
Asante Bwana, asante Yesu, yale unayotenda, wacha nikuabudu.
Yesu ni asante. Nimekuona Yesu ukifufua watu wako, yale unayatenda, wacha nikuabudu. Bwana Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, yale unayotenda, acha nikuabudu.
Asante Bwana, asante mwenye nguvu, yale unayatenda, wacha nikuabudu. Bwana Yesu nakushukuru.
Asante Bwana, asante Yesu, yale unayotenda, acha nikuabudu.
Asante Bwana, asante wai wetu, yale umeyatenda, wacha tukuinamie. Bwana Yesu tukuabudu tu.
Asante Bwana, asante Yesu, yale unayotenda, acha nikuabudu.
Nimekuona Yesu ukiponya watu wako, yale umeyafanya, acha nikuabudu. Bwana Yesu ni asante.
Asante Bwana, asante Yesu, yale umeyatenda, wacha nikuabudu.
Wewe ndiye umebadilisha watu wako. Yesu nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwingi wa msamaha. Yesu, nawachilia usamaha wako kwa watu wako Kristo hata masaa haya. Ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako, matendo yako ya ajabu, e Mfalme wa amani. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa nguvu zako zisizo na kifani. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu yale ambayo unayafanya ni ya ajabu machoni pangu. Yesu wangu, wewe ndio ambaye unafuta majina ya watu wako kwenye vitabu vya hukumu, vitabu ambavyo vilijawa na uchafu, vitabu ambavyo ni vya matendo ambayo hayakufaa machoni pako. Na Bwana Yesu unayaandika hayo hayo majina kwenye kitabu chako kisafi. Bwana Yesu, kitabu ambacho mfalme unaandika kwenye mkono wako Baba yangu, kiganja chako mfalme amani, kiganja cha uhai. Bwana Yesu, ninakushukuru hata zaidi na zaidi. Wewe ndio unayefungua watu wako, wewe ndio Bwana Yesu unayeponya na kubadilisha. Yesu ni kuabudu. Bwana Yesu, nikupe sifa na heshima zote zikurudie. Umejawa na uzuri, umejawa na utakatifu. Yesu ni asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako madhabahuni pako Rabi, siku na mchana, kila sana, kila dakika. Bwana Yesu mfalme wa amani, nakushukuru. Moyo wangu huu Bwana Yesu unakuishia wewe. Mawazo yako Bwana Yesu mfalme wa amani hayawezi yakachunguzika na mwanadamu chini ya jua. Yesu wangu anasema ni asante Rabi, nakushukuru. Asante Mfalme. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe rafiki yangu, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe kimbilio, ni wewe rafiki yetu, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Yesu wetu, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe watujue mioyo yetu, Baba yangu, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe watujua Bwana Yesu, tukomboe. Ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Yesu wetu, tenda sasa kwa watu wako. Ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana Mkombozi, ni wewe Yesu, kimbilio, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, watujua mioyo yetu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, tufungue kimbilio, uwaponye Yesu wangu, watu wako wafungue, Baba yangu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, watubeba namba wako, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, mioyo yetu tusamehe kwa huruma zako, wasamehe, wasamehe watu wako, wasamehe watu wako.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, hadi ya adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu amenificha, niko chini ya mwamba wake, mwamba juu yangu.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu amenificha,
Niko chini ya mwamba.
niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, ambia adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu amenificha, niko chini ya mwamba wake, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu amenificha, niko chini ya mwamba. Ambia ya kansa zote, niko chini Nificha, niko chini ya mwamba wake.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Haleluya.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Yesu ameficha chini ya mwamba imara.
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba.
Asante kwa kutii wote.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu amenificha, niko chini ya mwamba. Ambieni kanza zote, niko chini ya mwamba. Yesu amenificha, niko chini ya mwamba imara.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Haleluya.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba.
Yesu.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu amenificha, niko chini ya mwamba. Ambia wachawi wako, uko chini ya mwamba. Yesu amekuficha, uko chini ya mwamba wake.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Mwamba juu yangu.
Yesu
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
niko chini ya mwamba.
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu amenificha chini ya mwamba wake. Ambieni laana zote, niko chini ya mwamba. Yesu amenificha, niko chini ya mwamba wake.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Chini ya huu mwamba ni uhai, ni uzima, ni ufanisi, ni afya milele.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Chini ya mwamba wa Yesu Kristo.
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Haleluya. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika.
Akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Bwana Yesu. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika. Bwana Yesu, wewe ndiye ambaye unaita wateule wako.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika,
Patia wingi,
nitafanya kazi ya Bwana.
patia wingi. Akinitega nitakuwepo, akinitega na ulimwengu, akinitega tamaa zote, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita. Yesu, asante kwa kuita wateule wako.
Nitaitika, akiniita Akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Akinitenga na ulimwengu, akinitenga na marafiki, akinitenga na tamaa zote, nitafanya kazi ya Bwana mimi. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika,
Nitafanya kazi ya Bwana.
akinitenga nitakuwepo, akinitenga nitakuwepo, akinitenga nitakuwepo, nikafanye kazi ya Bwana. Akiniita
Nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Haleluya, Yesu. Asante. Akinituma nitakuwepo, akinituma nitakuwepo, akinituma nitakuwepo, nitaenda nifanye kazi yake Yesu. Akiniita nitaitika. Bwana Yesu, kati ya wengi, kati ya wengi
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Yesu, nitaenda popote utakaponituma, nitafanya kazi yako. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya,
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
kati ya wengi kazi yako Mfalme Yesu ni nyingi. Yesu, natembea ukitafuta wateule, tafuta wateule ambao utawatumia kwa kazi yako.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Yesu, yeyote yule ambao Bwana Yesu umetuita, tutumie kwa kazi yako, tutumie kwa kazi yako Yesu, tukafanye kazi yako hapa chini ya jua uliotuitia. Bwana Yesu, utakapotutuma tukaende, ambao Bwana Yesu uliwachagua na ukawaita kwa sauti kuu Bwana Yesu, na ukawatenga na ulimwengu, ukawatenga na vyote, wateule wako Bwana Yesu, unapotutuma tukaende tukafanye na kutii, tukafanye kazi yako chini ya jua. Bwana Yesu, nasema ni asante kwako Mfalme, hata sasa unatafuta utakaowatumia kwa kazi yako. Unatafuta Bwana Yesu utakaowatuma kwa ajili ya kazi yako shi. Bwana Yesu, Bwana Yesu kaweze kututumia kama vyombo. Na hata sasa Bwana Yesu Mfalme, madhabahuni pako nyache jicho lako Bwana Yesu ambao haifungi hata siku moja wala izimi. Bwana Yesu unatembea, Bwana Yesu Mfalme, unatembea maeneo ya Korompoi, unatembea Kitengela, watembea Nairobi Bwana Yesu, watembea Kenya, watembea ulimwengu. Yesu Kristo, ni kwa ajili unatafuta wale ambao utakaowatumia kwa kazi yako. Na hata sasa Bwana Yesu Mfalme ukatafute Kristo. Yesu Mfalme amani, kwa kuwa ndio uteua wale upendao. Unateua Bwana Yesu mwenyewe, unateua Bwana Yesu yoyote yule utakaye. Yesu Kristo anasema hata ni asante. Mfalme wa amani, asante hata zaidi na zaidi. Yesu Kristo akusanye watu wako. Na hata sasa masaa na majira Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu ya watu wako. Ninakushukuru Baba yangu ni kwa ajili ya madhabahu haya. Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili ya watu wako madhabahuni pako. Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili ya yeyote yule aliyefanya uamuzi Bwana Yesu na kufika madhabahuni pako. Madhabahu haya Mungu mwenye nguvu na enzi zote. Yesu Kristo, nikisema ni asante kwa nguvu zako na mamlaka yako ya kipekee. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wewe ni Mungu na utabakia kwa Mungu madhabahuni pako. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako za kipekee Baba. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu wewe ni wa ajabu. Tazama Bwana Yesu watu wako mfalme amani masaa haya. Yesu Kristo anapokulilia masaa ya mfalme amani, ni masaa mazuri Bwana Yesu na ni masaa matakatifu. Yesu Kristo mahali pako huko chini ya nyayo zako. Baba Bwana Yesu watu wako wakinena nawe mfalme amani, na Yesu Kristo akimimina mioyo yao mbele zako. Yesu Kristo usiye na umbali Baba, unajua Bwana Yesu siri za mioyo kila moja moja ni wewe.
Natamka ya kwamba sio
Bwana Yesu tazama na usikie kilio cha mfalme. Tazama Bwana Yesu na ukaweze kujibu machozi yao, wapanguze machozi ya Bwana Yesu.
wachache Yesu utaua wewe mwenyewe.
Wengine wanakuita Bwana Yesu Baba ni kwa ajili ya magonjwa Bwana Yesu, wengine wanakulia ni kwa ajili ya matatizo na mapito ya makali. Yesu Kristo ni nani Bwana Yesu anaweza kaondolea mwanadamu uchungu wa mioyo yake kama sio wewe Bwana Yesu madhabahuni pako?
Yesu, wakati niliokuwa Bwana Yesu, wakati niliokuwa uliokuwa kule, wakati nilioenda wakati nilionekana sifa wakati wale wako chini yako Yesu, wakati ule uliona watakatifu ambao wakushuka na ukashuka Yesu, na ukabadilisha maisha yao
Baba ni nani Bwana Yesu mfalme amani chini ya jua? Ni wapi wakimbilie Bwana Yesu kama sio kwako? Na masaa Bwana Yesu ni mazuri na ni matakatifu. Baba kunena na wewe Bwana Yesu madhabahuni pako. Tazama Bwana Yesu mioyo ya kila mmoja mmoja. Unaijua Bwana Yesu mapito yao ni wewe Baba. Unajua kilio cha mioyo yao ni wewe Baba.
Yesu, ukabadilisha
Unajua Bwana Yesu matatizo ya mioyo yao ni wewe. Unajua jinsi Bwana Yesu unavyobadilisha ni wewe Baba yangu. Unachojua Bwana Yesu mfalme amani kwa wema.
ukabadilisha
Yesu Kristo madhabahu haya ni ya wema.
kila kitu Yesu kwa maisha Yesu.
Madhabahu ni kwa ajili ya kubadili watu wako. Masaa ni mazuri Bwana Yesu uliye mtakatifu hata sana.
Sio wewe Yesu,
Mungu mwenye nguvu zote Baba.
ambayo iliyoyatenda Yesu
Na masaa ya Bwana Yesu tunaposogea chini nyayo zako Yesu Kristo, watu wako hapa wananyenyekea Baba.
ninakuja Yesu, nikushukuru Yesu,
Tazama Bwana Yesu ndani ya mioyo yao. Wewe usiyefichika chochote Bwana Yesu, usiye na ubali baba yangu, usiye na kabila wala dini, ni wewe Mfalme.
sababu ya Yesu, Yesu
Bwana Yesu, wafikie watu wako, nena na watu wako uliye mtakatifu hata sana, uliye wa ajabu, kimbilio langu na rafiki yangu.
Yesu, niko mbele yako msamaha Yesu, yale yote niliyoyatenda
Wafikie Bwana Yesu ni kwa ajili ya wema. Wafikie Bwana Yesu kwa wabadili Baba. Wafikie Bwana Yesu kwa nguvu zako za kipekee. Afikie Bwana Yesu uliye mtakatifu, wabadilishe watu wako Bwana Yesu, waondolee uchafu wote wa kila aina ndani ya mioyo yao Bwana Yesu, ondolee maroho inayowapiga na kuwatesa usiku wa manane, wape jina Bwana Yesu Rabi, waonyeshe amani yako madhabahu haya.
yasiyokufurahisha Yesu, ninaomba msamaha. Yesu, kwa Yesu, Sayuni Yesu katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu nyingi Bwana Yesu, wewe usiye na umbali Baba. Bwana Yesu, kawafikie kila moja moja, wao na familia zao vile vile Baba.
Yesu,
Bwana Yesu, kivuli chako Bwana Yesu kikiwa ni cha ajabu. Mungu mwenye nguvu zote na enzi zote, ukiwa Bwana Yesu unatawala zaidi na zaidi Bwana Yesu, ukiwa unatembea kwa nyayo zako, ukiwa unatawala Mfalme, kwa nyayo zako ukiwa badilisha watu wako, kwa nyayo zako ukiwa unatenda Bwana Yesu makuna ishara, kwa nyayo zako Bwana Yesu ukiwa unatenda maajabu yako Rabi, chini ya nyayo zako ukiwa Bwana Yesu unatenda wema na ukuu wako Yesu Kristo kwa watu wako Bwana Yesu mfalme amani.
Iliyojenga hata wanaokuja Yesu, sio wewe Yesu, Yesu
Bwana Yesu anayekulia ni kwa ajili ya vifungo Yesu Kristo, vifungo vyote vikatembelewe mbali Yesu Kristo, wape jina Baba, ondoa uchafu wote wa kila ndani ya mioyo yao, ondoa uchafu na uchofu wa mwili Bwana Yesu, ondoa Bwana Yesu mfalme amani hata uchofu wa kiroho Baba, na zaidi ya yote Bwana Yesu wape moyo wako, roho wako Bwana Yesu akawatawale zaidi na zaidi.
nilikuwa ukafika kwa wakati wako. Nakwambia ya kwamba Yesu ulikuja kwa wakati wako. Yesu ulifika kwa wakati wakati niliokuwa wakati niliokuwa
Kivuli chako Bwana Yesu cha neema kikiwa ni kinatawala, kinatawala kwa watu wako mfalme amani.
wakati niliokuwa nimeamua sasa niende niende wakati niliokuwa nikienda Yesu ukanena
Bwana Yesu uliye mtakatifu hata sana, kivuli chako Bwana Yesu kikiwa juu yao, ukawafunike na kivuli chako Baba yangu, kwa wewe ni Mungu mwingi wa neema, mwingi wa rehema nyingi Bwana Yesu, warehemu watu wako madhabahuni pako, waonee huruma Bwana Yesu, wasamehe dhambi.
Yesu ukanena Yesu, Yesu, ukiniinua Yesu, umekuwa ukinielekeza polepole.
Kabisa una makosa. Na Bwana Yesu mfalme hata zaidi ya yote, wafungue Bwana Yesu na vifungo vyote, laana zote Bwana Yesu zikatupiliwa mbali, na vinywa vilivyonena laana Bwana Yesu vyote vikabakie mavumbi.
Safari yangu imekuwa na hawa Yesu, maisha yamekuwa na mapito.
Bwana Yesu, Bwana Yesu ukiwa unatawala zaidi ya yote Bwana Yesu nasema ni asante.
Imefika wakati wakaamua kuzaliwa kule msimu wa lakini hawakuwa wamejua kulingana na maisha yangu imekuwa Yesu.
Naona ukuu wako Baba yangu madhabahuni pako, naona nguvu zako za kipekee Baba, naona mamlaka yako Bwana Yesu ya kipekee. Ukiwa Bwana Yesu unatawala na unainuliwa. Bwana Yesu, tazama ukuu wako huo, tazama mamlaka yako yote hapa Mfalme.
Inafika mahali ninaamua afadhali tu nisafiri niende hakuna anayekufanya kama wewe Yesu.
Bwana Yesu, nikisema ni asante ile mtakatifu, nasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako, nasema ni asante ule wa ajabu Baba. Yesu wangu, waonyeshe uzuri wako, waonyeshe uzuri wa kisima hiki Bwana Yesu, waonyeshe uzuri wa maji ya kijito hiki cha uzima wa milele.
Ukitenda, ukiamua kutenda, unatenda. Wakati nilipokuonyesha Yesu, wakaenda Yesu ukainua Yesu, ukaniinua na ukanitoa Yesu,
Bwana Yesu, waje Bwana Yesu wasafike, waje Bwana Yesu mfalme amani kwenye kisima hiki cha uzima. Bwana Yesu, kwa wafungue watu wako.
nikaweza kusimamishwa kwa sababu ya hiyo kazi yako Yesu.
Bwana Yesu, kwa wafungue kiwango cha ajabu cha kushangaza na cha kutisha. Uliye mtakatifu ni wewe Baba, uliye wa ajabu Bwana Yesu ni wewe, uliye Mungu mwenye nguvu nyingi ni wewe Baba, uliye Bwana Yesu mtakatifu, uliye wa ajabu mfalme amani wewe.
Nakushukuru kwa sababu yale ulionionyesha Yesu. Yesu, mapito yote umenipatia ujasiri kupitana nayo Yesu, na ninayopigana nayo Yesu, niliyoyapata ndani uwezo wa kupigana na yale.
Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako, ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu utabakia kwa Mungu. Wewe zaidi yako hakuna chini ya jua.
Yesu, umenipatia utukufu, umenipatia Yesu kuweza hata kukumbana na hayo mapito yote.
Yesu Kristo, ondolee ndoto mbaya, ondolee Bwana Yesu kunena na wachawi, waondolee Bwana Yesu kuoteshwa na nyoka usiku wa manane, waondolee Bwana Yesu vifungo vyote, wafungue Bwana Yesu na laana zote Rabi, wafungue Bwana Yesu na kila laana zote.
Yesu, singeweza kama ni mimi, nafsi yangu inafika inachoka, lakini Yesu unanitia Nakushukuru kwa kuniwezesha Yesu, Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo, wape baraka zako, waonyeshe uzuri wako Baba, waonyeshe ukuu wako madhabahuni, madhabahu haya Bwana Yesu, waende Bwana Yesu wakikumbatia mfalme Yesu Kristo, ukiwa unawabeba chini ya mabawa yako Yesu Kristo, waendapo ni kivuli chako, kivuli cha uhai Baba Yesu, umewapa jina mfalme, wengi umewapa jina Baba madhabahuni pako Bwana Yesu, umeondolea madawa yote, umeondolea Bwana Yesu laana zote Bwana Yesu, umeondoa mauti kwao, umewatenganisha na hospitali, umewatenganisha na madawa Yesu, umeondoa ulemavu kwao na hata masaa Bwana Yesu, tenda hata cha ajabu machoni pao, watajirisha wao Bwana Yesu utajiri wako madhabahu haya, wamiliki vitu vya madhabahu haya, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote.
Asante Yesu kwa sababu ya yote uliyoyatenda. Nakushukuru Yesu kwa sababu mimi sio wewe, sitangeweza umenipatia katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa msaada wako, nakushukuru kwa kuweza kunifanya niwe Wakati ulinipatia yote Yesu, ulinishika mkono na ukaniambia, mwana wangu, lazima utolewe. Ukanipeleka tu polepole, ukinionyesha uwepo wako, ukinionyesha baraka zako, ukinionyesha Yesu fanisi wako, ukinionyesha yaliyo yako Yesu, kulingana na imani yangu, kulingana na Yesu, nakutolea Yesu, nikisema tu ni wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, baraka hizi ni zao Yesu Kristo, za madhabahu yako haya, waonyeshe baraka hizi mtakatifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu nakushukuru. Bwana Yesu, wape mwenyewe kwa utukufu wako na kwa viganja vyako Bwana Yesu. Bwana Yesu, ukiwapa baraka zako Baba, wabariki Bwana Yesu mfalme, wabariki kimapato, wabariki kiafya, wabariki kimasomo watoto wadogo Bwana Yesu, wabariki na nyota ya utajiri Bwana Yesu, ukiwapa wenyewe mfalme amani kwa mkono wako, kwa mkono wako Bwana Yesu, nikupe nini ya kushukuru kwa ajili ya matendo yako machoni pangu.
Yesu, masaa haya naleta uwepo wako tu zaidi Yesu, ukaendelea kuniinua zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, sijui ningekuwa ningekuwa, lakini Yesu,
Nasema ni asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa mti wa uzima, mti Bwana Yesu ambao matunda yake ni ya uzima.
yale umetenda sina, mahali umenifikisha singeweza mimi.
Bwana Yesu, madhabahu haya Yesu Kristo nimekuona ukiyatenda Bwana Yesu, na matunda ya mti wa uzima Bwana Yesu, uzima wa milele, watu wako wazidi kuyaonja mti huu Bwana Yesu Rabi, matunda yake ambayo ni matamu Yesu Kristo wayaonje matunda ya mti huu Bwana Yesu, wameyakula Bwana Yesu, wamesikia uzuri wake, na Bwana Yesu ameyafanya madhabahu yao.
Kaburi pale pale Yesu, hawakaukishi Yesu, hayo maisha walikuwa wamejua Yesu kwa sababu kila
Rabi, tenda Bwana Yesu hata zaidi na zaidi, walete Bwana Yesu walio na matatizo wafutilia mbali, walete Bwana Yesu hata asiye na jina mpe jina, mlete asiye na kazi ukimpa kazi Baba, mlete Bwana Yesu mfalme amani, hata asiye na kibali ukimwonyesha kibali chako, mlete Bwana Yesu asiye na jina ukimpa jina, mlete aliye mgonjwa ukimponya, mlete Bwana Yesu hata bubu na akifungua kinywa chake, mlete Bwana Yesu aliye na upofu akifungua macho yake hapa madhabahuni pako, mlete Bwana Yesu aliye na uziwi ukifungua masikio yake, mlete aliye na wazimu ukirejesha akili, mlete Bwana Yesu aliye na kansa, kansa ikiyeyushwa madhabahuni pako, mlete Bwana Yesu aliye na uvimbe ukiyeyuka, mlete Bwana Yesu aliye masikini akienda kutajirika, mlete Bwana Yesu asiye na kibali ukimpa kibali.
ya kwamba kama sio wewe Yesu, sijui ningekuwa wapi, lakini walio na kazi mizigo Mungu wainuke. Yesu, mimi ninainuka, wakiniona Yesu, ninainuka Yesu, utukufu wako inua Yesu zaidi. Yesu, Yesu, ulinipatia nikaelewa ya kwamba mpya, nipatie neno tu Yesu. Yesu, nakushukuru Yesu, nakushukuru kwa sababu umenipatia Yesu, nakushukuru kwa sababu nimewezeshwa.
Walete Bwana Yesu mfalme amani, watakatifu Bwana Yesu mtakatifu, walete Bwana Yesu akauone utakatifu wako, walete Bwana Yesu kaonyeshe nguvu zako hizi, walete Bwana Yesu kaponya ndoa zao, aliye na talaka ikitupiliwa mbali, walete Bwana Yesu mfalme amani, hata tasa asiye na mwana, na Yesu Kristo ukimpa wana wako madhabahu haya, wana wako nyota zako nzuri, roho ya watoto ikitua juu yao, kwa tasa na akipokea mwana mliye mtakatifu Bwana Yesu, yatenda haya yote ni kwa utukufu wako Yesu wangu, nainama chini ya nyayo zako na kujishusha hata zaidi na zaidi, ili Bwana Yesu ukainuliwe, ukanitumie kama chombo chako Yesu Kristo.
I have been my portion Yesu, kwa kazi sanaa zinainuka, sikujua Yesu, sikuelewa wakati huo, lakini masaa Yesu, nimekuona Yesu, nimekuelewa Yesu. Asante Yesu kwa sababu yale umeyatenda Yesu, hakuna mahali pengine. Nimetembea kwingi nikitafuta haya, nimetembea kwingi nikikutafuta wewe, lakini sikupata.
Walete walio na magonjwa mauti, ukitupilia mauti mbali, na Yesu ukifunga makaburi Baba kwao Yesu Kristo, ukiwapa jina uhai na uzima katika nyumba zao Bwana Yesu.
Nakushukuru Yesu kwa haya madhabahu unayoshuka na kukanyaga Yesu, na kuachilia uwepo wako na kuachilia nguvu zako nyumba zetu, ukifika kwa baba zetu, ukifika kwa wazee zetu, ukifika kwa wazao wetu, umebadilisha Yesu.
Bwana Yesu, nasema ni asante, asante kwa baraka zako Baba yangu, baraka ambazo zinabubujika kama mvua, baraka ambazo Bwana Yesu zinanyesha kama mvua madhabahuni paka madhabahu haya Rabi, nikupe nini Baba Yesu Kristo?
Sijui nifanye nini Yesu.
Tazama matone ya damu Baba, matone ya damu yako Mfalme, matone ya damu ya Yesu Kristo, uwanja mzima Yesu ukijawa na damu Baba.
Yesu, bado zaidi. Nakushukuru Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, wacha kanyage damu
Endelea kunisafisha, endelea
Vipokewe, vipone na vikauke. Wacha Bwana Yesu walio na uvimbe, uvimbe ukayuke ndani ya miili yao, na Bwana Yesu ukiwapa uzima na uhai.
Yesu, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Yesu nakushukuru
Mfalme, nakushukuru Baba, ninakuabudu hata zaidi ya yote, ninakuinua leo mtakatifu, ninasema asante kwa nguvu zako, ninasema asante kwa mamlaka yako, ninasema asante kwa nguvu zako isiyo na kifani.
neema yako ni mingi kwangu. Yesu, ukinitazama ni watu wako. Asante Yesu Masia.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikupe nini?
Yesu, asante Yesu, yote.
Asante kwa baraka zako, asante Bwana Yesu kwa kuwatenga watu wako na uchafu.
Yesu, nakushukuru wakati mifupa yako.
Na Bwana Yesu, wakija wanakuja na matatizo, Yesu Kristo, wanaenda wakiwa na suluhisho.
Yesu, nakushukuru mifupa yako.
Yesu Kristo, wanakuja wasio na kazi, wakienda kazini Baba yangu, wanafika kwenye madhabahu ya Bwana Yesu walio na magonjwa wakitupilia mbali, na Yesu Kristo akiwapa uzima na uhai.
Yesu, mifupa iliyokuwa imetawanyika ukaiokota Yesu, ukairejesha Yesu, ukaipatia mwili, ukaipatia uhai. Yesu, nakushukuru tu.
Bwana Yesu, nasema ni asante. Tazama nguvu zako Bwana Yesu mfalme ni nyingi kiwango hiki.
Ndivyo ulimpatia Ezekieli Yesu, hiyo nguvu ulimpatia Yesu, natamani kupatia hiyo nguvu Yesu, nikatembee na wewe, nikainuke zaidi Yesu kwa maisha nikainuke Yesu kwa ile kazi uliniitia Yesu, nikainue zaidi Yesu, nitembee wewe, nikawaze wewe, nikatembee wewe, ukinipatie Yesu wisdom Yesu, uliyokuwa mtumishi wako Yesu, nakushukuru tu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, waonyeshe watu wako zote, unawapatia Yesu Kristo hata watoto wadogo, unaonyesha nguvu zako hizi. Baba yangu, nikuone zaidi ya yote Bwana Yesu, ukiwapa nyota zao Bwana Yesu. Mara tena unajua Bwana Yesu mioyo yao. Yesu Kristo unajua ndani ya mioyo yao. Wewe uangalii nje wala usikii nje. Yesu Kristo unasikia ndani ya mioyo yao. Tupilia mbali mapito yao, wape jina Bwana Yesu, hata waliodharauliwa Bwana Yesu, wavishe roho wako wa heshima.
Yesu, walioweka mwili Yesu kwa mifupa ya mahali ya kuwa hai Elisha Yesu, na wewe mwenyewe ukapata uhai bila wenye kuweka kujua Yesu, unaitisha tu uhai wako Yesu, ukafika mahali hapa, ukifika kwetu Yesu, ukifika kwa uzao wetu, ukifika kwa biashara zetu, ukifika kwa huduma Yesu, ukifika Yesu kwa ya madhabahu, uhai wake Yesu uliokuwa na Elisha, uliokuwa na Ezekiel Yesu, huo uhai Yesu ukafika kwa na ukafikie kwa wale wanaofanya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, wakaheshimike hata na wakuu, wakaheshimike hata na wakubwa, wakaheshimike Yesu Kristo kazini, waheshimike kimapato, waheshimishe mtakatifu uliye wa ajabu. Bwana Yesu mfalme, amani, nakushukuru na kuabudu hata zaidi ya yote, ninakuinua. Nasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu madhabahuni pako. Jitwalie heshima Bwana Yesu, na zaidi ya yote ujitwalie utukufu. Nasema ni asante uliye mtakatifu, nasema ni asante kimbilio langu na rafiki wangu karibu sana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya makuu yako haya. Nakushukuru ni kwa ajili ya utakatifu wako. Nasema ni asante uliye mtakatifu. Nasema ni asante kimbilio langu na rafiki yangu karibu sana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ni wewe. Baba yangu, Baba yangu nakushukuru.
Yesu, anza na sisi, ukamalize na tufunika katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuinua Bwana Yesu hata zaidi yote na kuabudu. Umejawa na uzuri, umejawa na utakatifu Kristo. Umejawa na nguvu iliyo kipekee.
Asante Yesu kwa uwepo wako masaa haya, nakushukuru
Umejawa na ukuu mfalme. Umejawa na nguvu zako zisizo na kifani. Nasema ni asante kwa uwezo wako. Nasema ni asante kwa ajili ya ibada haya. Nasema ni asante kwa ajili ya ibada za leo. Siku ya Sunday Bwana Yesu, mfalme wa amani, nasema ni asante. Nena na watu wako mfalme, nena na watu wako kila mmoja mmoja ndani ya moyo wake.
Kwa sababu ya yote uliyoyatenda, uliyatenda leo Yesu, yakatembee Yesu kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo Bwana Yesu, nakugusa Yesu, madhabahu yakafike vile madhabahu yalifika kwa wengine tukiona naye na ukadili na wao Yesu, na tunaomba madhabahu Yesu, kwako madhabahu ikafike kwao Yesu, ukadili na wao kulingana na wewe jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu mfalme, unaponena Bwana Yesu, Bwana Yesu tuonyeshe uzuri wako. Sote Bwana Yesu baraka zako hizi tukazione. Sote kwa pamoja Bwana Yesu. Hata mfalme amani unavyobariki, wabariki wakubwa, wabariki kwa wadogo. Bwana Yesu wabariki watu wako wote, yeyote yule afanya uamuzi, hata katika YouTube Bwana Yesu, yeyote yule Bwana Yesu anayekufuatilia kwenye ibada hizi, Mungu mwenye nguvu zote, Baba yangu kwa wabariki wao, wafunike wao na kivuli chako. Bwana Yesu waonyeshe uzuri wako. Nasema ni asante kwa kuwa ni Mungu, wewe ni mtakatifu hata sana, wewe umejawa na ukuu, wewe umejawa na wema.
Asante Yesu kwa asante Yesu asante Yesu kwa huduma, asante Yesu asante Yesu kwa wazazi wetu, asante Yesu kwa uzao, asante Yesu, asante
Rafiki yangu, rafiki yangu wa kweli, ninakushukuru na kuabudu hata zaidi ya yote na kuinua. Rafiki yangu nasema ni asante. Ibada hizi Mungu mwenye nguvu zote ni zako. Yesu Kristo ukazifanye nisifanye mimi, ukafanye wewe mwenyewe kwa nguvu zako.
Yesu, na ikainuke zaidi, ikainuke zaidi, kwani ni wewe Bwana la Yesu.
Yesu Kristo ni kwa kweli Mungu, zaidi ya yote umejawa na uzuri na wema. Ukuu ni wako na utakatifu wote ni wako. Rafiki yangu, rafiki yangu, Yesu ni asante. Asante kwa kutukumbatia kwenye viganja vyako hivi.
Yesu,
Baba ya uhai, uhai, uhai. Rafiki yangu nikupe nini? Asante, asante, asante kwa yale ambayo unayafanya machoni pako kwa watu wako. Kristo niko kweli mkuu. Asante Mungu mwenye nguvu zote. Wabebe watu wako, wafunike na kivuli chako. Yesu Kristo anasema ni asante. Pokea sifa, utukufu na heshima zikurudie.
Yesu.
Yesu Kristo, ibada ni yako hii. Ratiba hii ya kwanza ni yako, ratiba ya pili ya mahubiri ni yako. Wahubirie watu wako injili yako. Wafundishe Mungu mwenye nguvu mwenyewe kwa utukufu wako. Bwana Yesu, waoji e Mfalme, na usikie shuhuda zako madhabahuni pako. Kile ambacho Bwana Yesu umekifanya kwa watu wako, Bwana Yesu, madhabahuni pako kwa utukufu wako. E Mfalme, nakushukuru. Bwana Yesu, nakuabudu. Wape nyota, kipindi cha kuwapa nyota. Wanapotoka Bwana Yesu, waende na mwanga huu, waende na mwanga wa uhai, waende na mwanga wa ufanisi, waende na mwanga Bwana Yesu wa ndoa nzuri, waende Bwana Yesu na mwanga wa kupona na kuishi maisha marefu chini ya jua. Waende Bwana Yesu na vibali, waende Bwana Yesu na ufanisi na utajiri wako, waende Bwana Yesu na ukuu wako huu wakauone. Popote waendapo Bwana Yesu, wakakanyage kivuli chako. Uhai, uhai, kivuli cha uhai. Bwana Yesu, wasipigwe, wakipigwa madhabahu ikiwafunika. Na Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako usiku na mchana wakuone. Kristo na wabeba zaidi ya yote, madhabahu yako inawabeba. Nafunika Bwana Yesu vyote ambavyo umewapa na madhabahu yako ni kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu naomba na tena kuamini. Amen. Amen. Amen.